Na mtazamaji, taarifa zaidi ni kwamba Rais William Ruto ametakiwa kusikia kilio cha Wakenya na kuweka mikakati bora ya kuweza kupunguza gharama ya maisha ambayo inamsonga Mkenya kwa sasa. Dan Nabwayo na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya kumkaribisha nyumbani na maombi wa mwakilishi wadi ya Butsotso Mashariki eneo bunge la Lurambi Dickson Lubega, naibu gavana wa kaunti ya Kakamega Ayub Savula ameongoza viongozi eneo hilo kulalamikia hali ya gharama ya juu ya maisha, akisema huenda hali hii ikalazimu wananchi kurudi maandamano.
Butsotso East is no longer divided and we shall never be divided. Butsotso East iko family moja. Jipigieni makofi. Butsotso East itakuwa family moja kuanzia saa hii mpaka posterity. Tutaendelea kuwa pamoja tukiendelea mbele. Bwana DG, the message that I was just given, very crucial one, that Butsotso East, Shikoti, we are lacking. Numbers zetu zilihesabiwa zikatengeneza municipality ya Kakamega. So bandu banje ba Butsotso East bahombanga mbu could the benefits of being a municipality be trickled down zikuje Butsotso East and particularly Shikoti Township.
Tuambiane ukweli, si ndio hivyo? Mimi maneno ya kusema Kenya kwanza, Kenya sijui nini, oh hasola, oh si mama mboga, kila mtu anaumia. Si mama mboga anaumia? Si bodaboda anaumia? Mimi ile nasema, naambia Rais William Samoei Ruto, toa VAT kutoka 16% kwa mafuta, rudisha mpaka 8%.
Na watu wanataka tujidanganye ya kwamba serikali iko sawa, haiko sawa. Mimi nitawaambia ukweli, serikali haiko sawa.
Mbunge wa Lurambi naye akatumia fursa hiyo kuwarai wakazi wa eneo bunge lake haswa wa Butsotso Mashariki kuwa watulivu kutokana na shida wanayopitia ya barabara, akisema kuwa barabara zote zitakarabatiwa punde tu mvua itakapopungua.
Mheshimiwa Lubega, not helpless. I think kutoka hapa Shikoti kwenda mpaka Ebukaba. Nataka niwaambie hivi, hata mimi natafuta hizo barabara. Hizi barabara mtaona mimi nikiwa hapa, kuvumiliane kidogo, ifula ipungushe huo. Chirano kulima mufula muno tutaharibu zaidi. Yakapungukakho khuleta tsinyanda tsyalinjano mungulu nebabolera hano nemba nekhainia tsinyanda mukhangalusyeyo. Sinilitoa tena, nawaambia kwamba nitashikana na Lubega mahali na mshinda. I will push in my own way, we shall clear your roads.
Mkutano huo ulibadilika kuwa kupigia debe kinara wa ANC Musalia Mudavadi na mwenzake wa Ford Kenya Speaker Moses Wetangula, jamii ya Waluhya ikitakiwa kuwakumbatia kama jamii zingine zinavyokumbatia viongozi wao. David Ndakwa ni kiongozi wa walio wachache katika bunge la kaunti ya Kakamega.
Hii uongozi wa Kenya hakuna wakati utatoroka kwa tribal politics. Lazima uvute kamba ukirudi kwako. Saa hii ukiona coalition inaitwa Kenya Kwanza, ukiona coalition inaitwa Azimio, piga hesabu kwa hizo coalition uangalie vizuri. Huko Uhuru Kenyatta ako huko na Jubilee na ana represent watu wa Mount Kenya. Huko ODM yuko huko, Raila Amolo Odinga yuko huko, apate kura asipate kura, lakini Wajaluo wamemshikilia mpaka saa hii. Leadership is nurtured.
Wamesisitiza kuwa katu hawatavunja vyama vyao. Lubega akitumia mkutano huo wa maombi na shukran kuuliza serikali ya kaunti ya Kakamega kuwazingatia wakazi wa Butsotso Mashariki katika miradi ya maendeleo.
Sisi kama chama cha ANC hatuvunji chama cha ANC kwa sababu nyumba yako yenye umeingia nayo ukienda kujenga ingine kubwa hautoki. Siku ile mvua itakuja, tutarudi kwa nyumba yetu.
Na mimi nataka niwaambie chama ya ANC iko imara, bado iko live and kicking. 2032 tunataka Musalia akae mbele na sisi tufuate. Tunaelewana vizuri?
Raundi hii kwenye mbaya ta, si ndio?
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Butsotso Mashariki iliyoko eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.